Naomba nitaongea taratibu tu, taratibu, taratibu, taratibu. Ili ufike mahali lazima uwe na kitu kinachokuongoza. Sasa kila mtu ana kitu chake ambacho kinamuongoza. Kwa mfano, unaenda kwenye eneo ambalo haulijui, eneo ambalo ni mgeni, eneo ambalo hufahamu, kuna kitu kinaitwa dira. Sasa ile dira wengine wanaita ramani, wengine wanaita kwa majina mbalimbali. Na wewe lazima uwe na kitu ambacho kinakuongoza. Unataka kupiga hatua fulani kwenye mafanikio yako, kwenye malengo yako, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye uchumi, lazima uwe na kitu kinachokuongoza. Kwenda bila kuwa na kitu kinachokuongoza utapotea njia. Kutembea bila kuwa na ramani utapotea njia. Tumeelewana? Sasa hivi ukitaka kumwelekeza mtu akufuate mahali kwenye labda WhatsApp, unamtumia kitu kinachoitwa location. Kwa hiyo kama anaendesha gari, kuna ile inampa direction kwamba ukienda hivi, kunja kulia, kunja kushoto, panda juu kidogo, shuka chini kidogo, relax, alafu nenda. Mpaka unashangaa, namtafuta huyu hapa. Ni hatari sana wewe mwana wa Mungu kwenda bila kuwa na dira, kuwa na kitu ambacho kikuongoza. Hebu tuangalie mfano wa wana wa Israeli. Taifa la Israeli zamani wakiwa wanaongozwa na Musa, walikuwa na kitu kimoja ambacho kilikuwa kinawaongoza, na nitakwambia ni nini hicho. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 13 20 na kuendelea, the book of Exodus chapter 13 verse 20, 25 na kuendelea, kwa Kimasai tunasema hivyo. Biblia inasema, nao wakasafiri kutoka Sukoti wakapiga kambi Ethamu kwenye mpaka wa ile jangwa. 21, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Mstari wa 21 inazungumzia kwamba Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia. Mungu akawatangulia. Tunajua kwamba Mungu anadhihirika ama anaonekana katika form mbalimbali, katika maumbo mbalimbali, katika namna mbalimbali. Mungu anajidhihirisha na kujionyesha. Sasa alipokuwa anataka kuwavusha wana wa Israeli, alisimama kwa namna ya nguzo. Kwa namna ya nini? Ya nguzo. Wingu, kama wingu isimama kama nguzo. Kwa hiyo walipokuwa wanaona ile nguzo imesimama, inatembea, wanajua kabisa hii ndio dira yetu, hii ndio inatupa direction, hii ndio inatupa mwelekeo. Kwenye maisha lazima uwe na kiongozi, uwe na kitu ambacho kitakupeleka mahali kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliwapa wingu. Mungu aliwapa wana wa Israeli wingu, lakini leo anaweza akakupa wingu kwa namna fulani. Tumeelewana? Hauwezi kwenda mahali usipopajua kama hauna kinachokuongoza. Narudia tena, hauwezi kufika mahali usipopajua kama hauna kinachokuongoza. Narudia tena, huwezi ukafika pale unapotaka ufike kama hauna kitu kinachokuongoza. Hauwezi ukavuka ng'ambo kama hauna kiongozi. Hauwezi ukapata kile ambacho ni matazamio yako au mategemeo yako kama hauna kinachokuongoza. Tumeelewana wana wa Mungu? Watoto wengi wa Mungu wanataka kwenda wenyewe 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 wenyewe, kwa nguvu zao, kwa akili zao, bila kuwa na nguzo ya wingu, bila kuwa na direction, bila kuwa na maelekezo, bila kuwa na kiongozi. Tumeelewana? Lazima iwepo nguzo ya wingu mbele yako ambayo itakwambia leo unaenda hivi, una stop. Kesho unaenda hivi, una stop. Kesho unaenda hivi, una stop. Nguzo ya wingu inapokuwa kwenye maisha yako sio mzigo. Mungu anapoweka uongozi mbele yako sio mzigo, anakurahisishia kazi. Hawa watu wawili ni tofauti. Yule ambaye anaenda mahali bila kiongozi, alafu na yule anaenda akiwa na uongozi. Watu wengi tumeshindwa kufika tunapotaka kufika kwa sababu hatuna kinachotuongoza, hatuna maelekezo, hatuna dira, hatuna kitu ambacho kipo mbele yetu kutuambia kwamba hapa tunaenda, hapa tuna stop. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akaniambia, mchungaji, naomba uniombee jambo moja mbili tatu. Labda kuna mtu anaweza akawa amepata pesa, anasema, mchungaji, naomba uniombee ili nifanye biashara. Yule mtu mara nyingi kabla sijamuombea namwambia, hebu naomba plani yako, nipe plani yako ya kile unachotaka kukifanya. Kwa hiyo nina mshauri kabla ya kumuombea, namwambia okay, sawa, unataka kufanya biashara ya dagaa, umefanya research, umefanya utafiti, utafanyia wapi, ina faida kiasi gani? Sasa kama amefanya, basi ninamwombea, ninambariki, anaenda kufanya biashara. Lakini kama hajafanya utafiti, huwa namwambia achague mambo mawili: aidha ni mshauri kitaalamu, au aende atafute mshauri, amshauri, alafu aje aniletee ile plan. Kitu ambacho wana wa Mungu wengi hawapendi, ile dira. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akawa anasema nataka kuchukua mkopo. Okay, namwambia sawa, unaniombea ili ni upate mkopo, lakini je, ule mkopo utaendana sana? Okay, utafanyia nini? So unaniambia nataka nichukue mkopo hapa nikasuke nywele, nataka nichukue mkopo nikamtoe bebi wangu out, au nataka nichukue mkopo nikanunue nguo mpya. Sasa watu wa namna ile huwa sio marafiki sana na mimi, kwa sababu lazima uwe na dira. Tumeelewana? Najua wako wengi tu hapa wamepita tu wakaibuka, basi nimeshafungua biashara, sawa, hamna shida, hamna shida. Lakini dira ni muhimu. Ni nini kinakuongoza? Mungu atusaidie sana. Nguzo ya wingu, mfano wa kwanza ambao ninaweza nikakupa, ambao ndio ni mfano dhahiri, upo kwenye kitabu cha Isaya 58:11. Isaya 58:11. The book of Isaiah chapter 58 verse 11. Biblia inasema sasa, wile huwa mara nyingi apendi naposema Biblia inasema, angalia hivi, sawa, okay. Neno la Mungu linasema, au tuseme basi imeandikwa. Wakati anapoedit ananiambia mchungaji, hapa